Nilikuahidi mpenzi mtazamaji wa Rascol TV nitakusogezea kipindi cha pili, muktasari wake, kwa maana kutokana na vifaa ni vichache ukufanikiwa kuona mchezo, lakini mimi nimeuona pamoja na mwalimu wangu. Mwalimu, asante sana, umebuka na ushindi wa goli 3 kama sikosei.
Asante sana, asante.
Nipe siri ya mafanikio, maana kipindi cha kwanza uliniambia mimi napiga tu na nikiingia kipindi cha pili namaliza, na kweli imetokea hivyo. Nini siri?
Mimi nafikiri ni kujiandaa kwenye mazoezi kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba sisi tumejiandaa, tumedeserve kutokana na kujiandaa.
Ndio. Kwa hiyo siri ya mafanikio ni kujiandaa.
Tumejiandaa vizuri. Tulifanya mazoezi sisi, tumeacha mazoezi jana. Tunakuja leo kwenye game, kwa hiyo automatic sisi tulikuwa vizuri, tumejiandaa kwa haya mashindano. Na lengo ni kuchukua kombe.
Na unaambiaje wanafunzi wengine ambao wanaona uzito wa kuingia katika michezo?
Bana, mimi nafikiria sana hususani kwa watoto wa kike. Fursa iko nyingi sana saizi kwa watoto wa kike kucheza mpira. Ukionekana, yani umeonekana. Pale tu katika majina tu wanaandika andika, kuna watoto yani kuna wachezaji karibia 7 wameandikwa majina ambao wanatakiwa waende mkoani Tanga. Kwa
Katika kikosi chako hiki cha leo.
cha leo. Kwa hiyo maana yake wameonekana kwamba wanafanya kitu. Kwa hiyo fursa ziko nyingi sana. Timu nyingi sasa hivi mpaka wanawake wanacheza ligi kuu. Serengeti nao juzi tu wao wametoka, wanataka kwenda kombe la dunia. Kwa hiyo nafikiri kwamba waje wacheze mpira. Mwalimu Shaniba.
Katika kikosi chako ama uongozi wako wa mpira, wewe unahitaji nini usaidiwe ama uongezewe?
Ndio. Bana, kwa watoto wa kike wana changamoto nyingi sana.
Ndio.
Kwanza kuanzia jezi, mipira, viatu, socks, stocks, lakini vile vile na vitaulo.
Vitaulo.
Naam.
Bwana mtazamaji, kama umeguswa, hawa watoto ni wa kwetu, kwa maana hiyo wakifanikiwa wao tumefanikiwa sisi. Achana na ile unamsaidia mtu unategemea na yeye akusaidie, hatuko huko. Wewe msaidie mtu, tegemea malipo kwa Mwenyezi Mungu, kiama kitakuwa kizito. Kwa wema kwa utafanya leo, basi siku hiyo Mwenyezi Mungu atakutetea, kwa maana ulimsaidia tu huyu kijana na kuchomoka. Huyu anaitwa Mwalimu Shah, ni mwalimu wa Nyerere. Kama alivyoacha namba ya simu, una mwanao msogeze, kwa maana nimejaribu kumfuatilia huyu mwalimu, sio mvivu wa mazoezi. Kama anavyosema mwenye target yake ni kufikisha watoto juu. Yeye hana faida anayoipata. Naweza nikasema ni ana mapenzi na hii michezo. Wanafunzi, nyewe mnaongeleaje kuhusu mwalimu wenu? Kwa haraka haraka, yuko hapa hapa, tusimsengenye, maana kuna ile mkimpa akiwapa mgongo mnamsema kwa ubaya.
Sisi tunamshukuru mwalimu wetu kwa kutupa mazoezi na tunawasihi wasichana wenzetu kwamba mpira wa miguu wa wasichana ni mzuri sana, kwamba sisi tunafanya mazoezi vizuri, tunajitahidi na ndio maana mpira wetu unakuwa ni mzuri, kwa maana kwamba sio wanaume tu wanaweza kucheza, hata wanawake tunaweza.
Ndio.
Kwa hiyo tunawaomba wajiunge kwenye timu zetu, waone ubora, japokuwa ubora ni wa hali ya juu lakini ni wa katikati. Kwa hiyo wajiunge na sisi pamoja, tufanye nao mazoezi.
Bwana mwalimu, hongera sana, maana wanafunzi wenzangu hawa wanakusifia. Bwana, tuweke mikono hapa wanafunzi tumwakilishe mwalimu. Rascol Medy, bingwa vipolo Tanzania nzima, na kusogezea ushindi wa Korogwe Mji. Wameibuka kidedea kwa bao hizi tatu. Tunafanya hivi, tunafanya hivi hivi hivi. Oya we, oya we, oya we. Sana tu utaila tu.